Nchini. Mkurugenzi wa huduma za maabara wa Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA Charles Ugulumi amesema kuwa bado kuna changamoto kubwa ya uingizaji wa bidhaa bandia kutokana na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu kutumia njia za mipakani hasa maeneo yenye mapori. Ugulumi ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea kituo cha kukagua bidhaa zinazoingizwa nchini cha Holili mkoani Kilimanjaro. Taarifa ya Halfa Mshani inasomwa na Sechelela Kongola.
Mkaguzi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa akiwa anakagua bidhaa zinazoingizwa nchini toka katika nchi jirani pamoja na kuzipima katika maabara zilizopo katika kituo cha Holili mpakani mwa Kenya na Tanzania. Mara baada ya zoezi hilo la kupima, mkaguzi wa kituo hicho toka TFDA Edward Mwamiliwa amesema pamoja na mamlaka hiyo kuweka masharti nafuu kwa wafanyabiashara wadogo, bado uelewa mdogo, jambo linalosababisha wakati mwingine kazi kuwa ngumu.
Wapo watu ambao bado uelewa wao ni mdogo, wanachofahamu wao ni mamlaka ya mapato ambayo ni TRA basi. Kwa hiyo changamoto ya kuelimisha watu bado imekuwa ni kubwa.
Mkurugenzi wa huduma za maabara mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA Charles Ugumi amesema mamlaka itaendelea kukagua bidhaa zilizoko madukani ili kuhakikisha kama hazina madhara kwa utumiaji, kwa sababu zingine zimeingizwa sokoni kwa njia za panya.
Kuna njia nyingi tunazoziita njia za panya, hazipiti mipakani. Yaani hii mipaka tunayoita ni mipaka rasmi. Yule anayejua kwamba yeye hana kibali hawezi kupitisha bidhaa zake hapo. Kwa hiyo hizo bidhaa ndio zinazopitishwa kwenye hiyo mipaka inayoitwa kwa kweli ni njia za panya. Na kwenye mipaka yetu mingi unakuta hata hii mipaka ambayo sio rasmi nayo pia ni mingi, na hapo hatuwezi kuweka wakaguzi kwa sababu kwanza hali iliyopo hapo inakuwa ni hatarishi.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi wa mamlaka ya mapato nchini TRA kituo cha Holili Dan Mwakarabo amesema tatizo la baadhi ya bidhaa kuingizwa nchini bila kufuata utaratibu zinachangiwa na eneo la mpaka kuwa kubwa na kuwa ndio njia zisizo rasmi.
Ni maeneo mengi yako wazi, ni mengi tu, zaidi ya 20, 30, 40, watu wanaweza kupita kuingia na kutoka. Kama hatujayafikia basi wanakuwa wameshatuponyoka.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo wamesema wanapata ushirikiano mzuri toka kwa mamlaka ya chakula na dawa wakati wa kupima na kukagua bidhaa zao.
Wao tukishafika hapa sisi ambao ni wafanyabiashara wadogo wadogo, sisi tunafika hapa tunaona watu wa afya hapo wanakagua mizigo yetu, wakishamaliza ndo wanaturuhusu, wanatugongea muhuri pale, tunaruhusiwa kuingia custom pale, tunalipia ndo tunatoka.
Na makubaliano yao na serikali yao ya export kwa hiyo inabidi sasa na jamaa wanapata
Kwa hiyo sisi tunashirikiana nao vizuri.
Bwana afya anaikagua, ndo anairuhusu kwamba ilipiwe, iko tayari kwa kuliwa na binadamu.
Mkurugenzi wa huduma za maabara toka mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA ametembelea kituo hicho ili kuona wataalamu wa mamlaka hiyo wanavyofanya kazi na changamoto zinazowakabili. Sechelela Kongola, TBC.